Vipi mtaalamu?
Hii kazi imekuwa ngumu sana. Na hii kwa sababu amepigwa chuma kizito.
Kivipi yani? Unamaanisha jambo limekuwa gumu sana au?
Sio gumu tu. Ni zaidi ya ugumu wenyewe. Na kama nitaendelea kulazimisha, basi yeye anaweza kapona alafu mimi nikafa.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku.
Sasa kwa maelezo ya dokta, kuna dawa nitakiwa nikakununulia ili uje utumie.
Kwani alikuja dokta? Na amesema nasumbuliwa na nini?
Ni tumbo tu ambalo linakusumbua, ndio limepelekea unapata maumivu makali sana, na hicho ndicho kinachosababisha ujisikie vibaya ndipo ukaanguka.
Ah, asante. Nenda basi kanichukulie hizo dawa na kusubiri.
Sawa, usijali. Pumzika.
Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia twende kwenu baby, nikamleta kwetu Temeke.
Huu mtihani mbona mgumu sana? Afe Posa au mganga? Hapana, hili jambo ni kubwa sana. Kwa nipige shangazi yake anipe ushauri.
Halo.
Ehe, nani?
Mimi Mkuta, fundi gereji nilikuwa na kutengenezea gari lako.
Aha. Vipi, umefanikisha jambo langu?
Hakuna. Ila kuna tatizo limetokea hapa, nahitaji msaada wako.
Tatizo gani tena?
Posa nilimkuta ndani kazimia na mpaka sasa hivi hajafumbua macho. Nimempeleka hospitali wanasema hana tatizo lolote ile. Na mpaka sasa hivi nipo kwa mganga anasema jambo limekuwa gumu kwa upande wake.
Umekosea sana. Ungenijulisha mapema kabla kumpeleka kokote. Kisha kuna dawa ningekupa. Angekaa sawa tu. Sasa cha kufanya, usimpeleke kokote, mrudishe nyumbani. Kuna dawa na kuja nazo hapo. Huo ugonjwa ni wa kulisi. Umenielewa sijui?
Sawa.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye kwetu Temeke.
Ah, mjumbe leo mnichomesha kweli yani. Nimekwenda mpaka kijiwe cha kahawa sijakukuta.
Sijakaa sana pale, nilikuwa namtafuta Kinu bado sijamuona mpaka sasa hivi.
Ah, kumbe mtu mwenyewe ni Kinu.
Vipi, umemwona?
Inawezekana vipi kufanya maamuzi bila kufikiria mimba ni ya nani? Na kwa nini ufanye hivi? Hebu niache nawe, niache.
Wewe vipi bora tafuta laana za bure babu?
Oa. Hii kesi haikuhusu.
Fundi Hamza, mbona unanikosea heshima? Na unaongea kuhusu nini?
Kwa nini umeshiriki kutoa mimba ya Kinu?
Ah, Fundi Hamza. Unajua unachokifanya sio kitu kizuri. Alafu unajua kabisa kwamba huyu ni mjumbe. Unamdhalilisha babu.
Unajua inatakiwa utumie ustaarabu kwenye tatizo likikufika.
Sina ustaarabu wote katika hili unaolifanya. Kwa nini umeshiriki kutoa mimba ya Kinu ikiwa mimi ndio mhusika wa hiyo mimba?
Kama wewe ndio muhusika wa hiyo mimba, mganga Mabio je atakuwa nani?
Unataka kuniambia kwa mimba ilikuwa ya mganga Mabio?
Hilo ndio jibu sahihi.
Na mara hapa mimi nataka uniambie kitu kimoja tu, kati ya mimi na Kizibo unamtaka nani? Kwa sababu mimi siwezi nikashindana na mtu ambaye hajielewi. Apati hela mpaka mimi nipambane nipate michongo alafu nimshirikishe yeye.
Kwa kusema ukweli mimi Kizibo simpendi. Kwanza kunihudumia hawezi wala kunijali anijali.
Umeona mambo hayo sasa? Na unamng'ang'aniaje mtu kama huyo? Eh? Look at me. Beautiful. Wonderful. Au katika hivyo ulivyovizungumza, mimi ninavyo au sina? Sema mwenyewe.
Usinipendelee, sema mwenyewe.
Wewe unavyo, ndio maana nimekuchagua wewe.
Sasa je, kuwa na msimamo na maamuzi yako. Vipi tunaweza tukatoka?
Mimi hapa siwezi kutoka kwa sababu hamna mtu na dadangu amesafiri.
Ewa. Wala hakuna shida. Tena haina haja hata ya kwenda mbali. Twende hapo sebleni tukafanye mazungumzo chap chap, mambo yaishe. Tena mazungumzo ya sebleni mazuri wewe. Yaani tofauti na uko bichi kidimbu na kukusikia sijui wapi. Sebleni kuna noga.
Dalali. Hayo mazungumzo au kuna lingine?
Na mara una utoto gani usichokijua? Hebu twende mara moja. Tuepushe macho ya watu huku. Usda huku umejaa. Please come back to me. Una usisahau na viatu, toa na viatu hivyo watanikamata. Alafu ufunge vizuri. Niliacha nje kama nipo kwangu.
Halo.
Mi bora. Vipi, umefanikiwa? Na anaendeleaje?
Yaani hapa nilipo ndio natokea kwa mganga, jambo limekuwa gumu. Narudi nyumbani nijue nini cha kufanya.
Hapana, usimrudishe. Kuna mtu kaniambia kuna ustazi yuko vizuri. Ngoja nakutumia namba zake.
Maeneo gani hayo?
Yuko maeneo ya hapa hapa Temeke Mikoroshini.
Sawa, usichelewe basi. Dereva geuza geuza geuza, turudi Mikoroshini.
Ah, poa.
Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama.
Amara, hela ya maji hapa.
Kea, njoo tuongee kwanza. Kea, sikiliza. Hii hela maji kaa nayo. Ila nakuomba usimwambie shangazi yako. Maana ataenda kumwambia dada.
Sawa. Ila unajua ulichokifanya sio kizuri. Maana dada yako kaondoka leo tu, umeingiza mwanaume ndani.
Leo tu, yani mtokea bahati mbaya. Fanya kama nilivyokuambia basi, usimwambie mtu.
Sawa, usijali.
Wewe vipi, mbona kama mambo yanaanza kuwa mengi hapa, unanichanganya mwenzako?
Hamna, kuna kitu nipo na mtuma.
Kutumana sawa, hilo halina shida. Unahisi kama hawezi kulopoka hivi? Sababu unamuona kama mtu mwenyewe hayuko sawa.
Hawezi.
Sawa. Baadaye ngoja kidogo, sema kilichomtoka mtu ujue kimemtoka. Watoto watano hao.
Dalali. Mbona kile ukinipa hela ni 5,000 tu. Hata iongezeki.
Hata ukuaji wa mtoto huwa hauanzi tu kukurupuka. Sawa? Unatoka stage by stage, hatua by hatua. Sawa? Kwa hiyo kwa sasa hivi Cheza kwanza na mitano mitano. Yeah. Kama miaka ya kukaa maraisi nyumbani. Sawa?
Haya bye.
Haya. Ya kuna muda watu tunatakiwa tuwai majukumu madogo madogo ya kijamii. Baadaye ukinyumbulika baadaye mambo yote yanakuwa sawa.
Kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke.
Tutakachoenda kukifanya kwa huyo binti, apone asipone, mimi siruhusiwi kumtaja mbaya wake.
Sawa.
Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo,
Vipi, unaendelea?
Nashukuru sasa hivi kidogo afadhali.
Kunywa kama zilivyoandikwa.
Sawa.
Hivi Kinu, mtu akikupenda kwa dhati unaweza ukamkosea?
Hapana. Sasa kwa nini nimkosee ikiwa ananipenda?
Mzee Mabewa ni nani yako na una uhusiano naye gani?
Ni mjumbe wangu na ananisaidia mambo mengi nikikwama.
Tukiachana ile mimba kutolewa, kwa nini uniongopee kwa ile mimba ilikuwa ni ya kwangu? Na kuuliza nahitaji jibu. Lakini tunaongea na wewe.
Mama, nisamehe.
Huo msamaha unaoniomba mimi, unatakiwa kumuombe mganga Mabio, kwa sababu umetoa kiumbe chake kisichokuwa na hatia kwenye hilo hilo tumbo lako. Na kama msaada, mimi nimeshatoa msaada mkubwa sana wa kibinadamu. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Fundi Hamza, sasa nitaenda wapi mimi ikiwa nimekuambia pale kodi yangu imeisha? Naomba tukatoke.
Hivi wewe Kinu, unataka mimi nikufanyie kitu gani ambacho utalizika? Usije ukanitia hasira nikakufanya kitu cha ajabu sana. Toka nyumbani kwangu. Ondoka!
majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghawthahu. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghawthahu. Bismillahi wa bihi badina walau abdina ghayrahu shaqina habadha rabban wa habadina wa habadha Muhammadun hadina laulahuma kunna wala baqina inna dawnaka stajib amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya man jaa alqasid ya ghawthahu. Allahumma laula anta ma tadaina wala sadaqna wala sallaina فأنزل سكينة علينا وثبت الأقدام إلى قينا نحن الأولى جاءوك مسلمين إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد يا غوثاه والمشركون قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنتنا بينا وقد تداجمهم علينا طبق الأحاديث التي روينا فرادهم الله ما خاسرين إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا من جاء القاصد يا غوثاه.
Nimeamini kweli ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Yaani leo chupu chupu fundi Hamza nitie makofi mjumbe.
He, kwa nini?
Inasemekana mjumbe ameshiriki katika kumtoa mimba Kinu. Cha ajabu sasa, hiyo mimba yenyewe iliyotolewa fundi Hamza alijua fika kuwa mimba ni ya kwake, kumbe mimba ya mganga Mabiyo.
Da,
Ukisikia mbwa kala mbwa ndio hiyo. Na hapa kuna fukuto ambalo linaloendelea ambalo ulifahamu. Huyo mzee mwenyewe anatembea na kinu na ndio maana amepata nguvu ya kuitoa hiyo mimba.
Kumbe yule mzee ana michezo hatari sana. Sasa mbona alikuwa anakataa pale?
Hata kama ingekuwa ni wewe ungekubali. Hebu tuachane na hayo. Sitaki tena dalali anifuate, sitaki anifuatilie kabisa. Hata wewe akikupa dili, wewe usinishirikishe.
Kwa nini iwe hivyo sasa?
Nimekamatana naye leo kwa posa. Kumbe ule mchongo ulioniambia ni wa kweli kabisa. Anatembea na Namala.
Lakini hujanitaja katika hilo.
Siwezi nikafanya utoto kama huo mwanangu.
Simama. Na viwe lile jambo mlosema zito na mkatumia muda mrefu kulipatia uvumbuzi, mimi nimeshalimaliza.
Jambo gani tena hiyo?
Kwani kuna jambo gani jingine mlolishindwa tofauti na Posa?
Kwa hiyo shangazi, unataka uniambie kila kitu umemaliza?
Sio kila kitu, ni hatotembea tena. Hata wakienda magharibi, mashariki, hawatafanikiwa kwa lolote. Upo. Na hapa ninavyokuambia naenda kuimarisha ulinzi.
Hilo jambo lilitusumbua sana. Kwa hiyo nikirudi moja kwa moja kwenye hiyo nyumba ya Posa.
Wewe tulia na wala usiwe na haraka. Hapa kuna mkakati na ufuatilia. Ukishatimia tu nyumba inauzwa na kila mtu anapata pesa yake. Upo?
Sawa, nimekuelewa.
Kwisha habari yako Posa.
Allahu ya Rahmanu ya Rahim, Allahu ya Hayyu ya Qayyum, Allahu ya Qawi ya Qadim, Allahu ya Ali ya Azim. La yanbaghi liqaumi an ya'luna inna dawnaka stajib amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghawsahu, Allahu ya Latifu ya Alim, Allahu ya Raufu ya Hakim, Allahu ya Tawabu ya Halim, Allahu ya Wahabu ya Karim. Abdina alula wajalidana duna inna dawnaka stajib amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghawsahu, Allahu ya Maliku ya Munir, Allahu ya Maliku ya Qadir, Allahu ya Maula ya Nasir, Allahu anta almaliku alkabir, laisa indana laka mujizina inna dawnaka stajib amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasr ya ghawsahu, Allahu ya Shakiru ya Shakur, Allahu ya Afu ya Ghafur, Allahu ya Alimu ya Khabir, Allahu ya Fatahu ya Basir, la tahrimanna fatahaka almubina.
Mdogo wangu, kitu kikubwa kinachokuponza wewe ni umalaya, na ndio kinachokuponza. Mganga Mabio wewe, mzee Mabewa wewe, fundi Hamza wewe, basi hata midege isiyolika na imani ni ya kwako. Mwili wenyewe usekiendi, unawezaje kuwahimili wanaume kama wale? Na hivi unaokutana nao wote nguvu zao za kupapasia. Wewe ulitakiwa upate ile mipawa mabula ile. Inakufanyia kitu wewe ukitoka pale unatetemeka kama mgonjwa wa degedege. Usingerudia tena hiyo tabia yako. Kwa mwili gani hasa uliokuwa nao wewe? Hivi bado unapenda kujitafutia matatizo?
Dabora, mimi nimekuelewa. Lakini naomba unisaidie nikae hapa kwako angalau kwa muda. Baadaye nikipokea langu ya mchezo nitaondoka.
Kwa hilo mimi wala sina shida. Hizo dawa zako dozi zimetimia? Maana mambo ya kutoa mimba mimi ninayajua. Zisije dozi zikaishia njiani afu kantia mie kaeka, sitaki.
Kwa dawa zimetimia. Na hata sasa hivi hali yangu naendelea vizuri. Maana tayari maumivu ya tumbo yote yamekata.
Sawa. Mimi sina shida.
Karibu Big Brother.
Kitu umetoa wapi hiki kikali kinyama?
Hiyo hatari hiyo mwanangu.
Twende. Hebu simama hapo. Unaenda wapi sasa? Bigi yuko wapi?
Bigi sijuana naye tangia asubuhi. Labda nenda kamcheke kwake. Kwani umefanya nini wewe?
Haya kuhusu. Tulia mdogo. Twende.
Hii nyumba ilinisumbua kwa muda mrefu sana. Hatimaye leo ipo mikononi mwangu. Hapa sasa kilichobakia ni kitu kidogo sana. Ni kuingia tu ndani na kuchukua hati ya nyumba.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi.
Posa.
Vipi, mbona uko down sana? Shida ni nini?
Hata kama ndo nachukua hii itanisaidia nini? Haiwezi kusaidia chochote.
Kasovu kwanza hilo jambo. Mambo mengine tutajua baadaye.